Shalom washindi. Amen. Leo ni siku njema tena Bwana ametupa kwa ajili ya semina yetu. Haleluya. Siku yetu ya tatu ya semina mahali hapa. Haleluya. Semina ya habari ya siku za mwisho. Amen. Semina kwa habari ya siku za mwisho. Siku za mwisho. Haleluya. Na ile siku ya kwanza tuliongea kwa habari ya uwepo wa siku za mwisho. Haleluya. Tukaona kimaandiko vile ambavyo Biblia inaeleza kwa habari ya siku za mwisho. Lakini pia tukaongea kwa habari ya kufa. Tukasema ya kwamba kufa ni hali ya kutenganishwa kati ya mwili na roho. Lakini tukaona mauti ya kwanza na mauti ya pili. Haleluya. Ambayo mauti ya pili tuliona ya kwamba ni vile ambavyo ile siku ya mwisho kabisa ya hukumu, ambapo roho ya mwanadamu itakayokufa ni ile itakayotengana na Mungu milele kwa kwenda katika lile shimo la Jehanamu, ambayo ndio Biblia inasema ni mauti ya pili. Na tukaona ya kwamba tuligusia ile siku ya kwanza kwa habari ya mtu akifa anaenda wapi. Haleluya. Kwa wale ambao hawakuwepo, kwa haraka haraka tukagusia tukasema mtu akifa kipindi cha Agano la Kale alikuwa anashuka chini kuzimu. Haleluya. Na tukaeleza kiundani kabisa siku iliyofuatia kwa habari ya kuzimu ya chini na kuzimu ya juu. Haleluya. Alafu tukaongelea kwa habari ya paradiso. Amen. Na tukaongelea kinachoendelea sasa hivi mpaka sasa, na watu wakifa katika Kristo wanaenda wapi. Haleluya. Tukaongea pia watu wakifa dhambini pia wanaenda wapi. Haleluya. Haleluya. Na jana, somo letu la jana lilikuwa linasema nini? Ukisoma kwenye daftari lako, unyakuo. Haleluya. Kwa tuliongelea kwa habari ya unyakuo siku ya jana. Amen. Amen. Na tukaongea kwa habari ya sherehe ya mwana kondoo na hukumu ya watakatifu. Haleluya. Na pia tukaziongelea taji. Tukaziongelea taji na tukasema ziko aina ngapi za taji? 5. Haleluya. Unaweza kusoma hapo tukasema taji ya kwanza ni taji gani? Ni taji isiyoharibika. Haleluya. Hii inawapata watu gani? Taji ya pili tukasema ni taji ya nini? Taji ya nini? Ya furaha. Haleluya. Na maandiko yake nadhani uliandika hapo. Haleluya. Taji ya tatu, taji ya uzima. Haleluya. Na maandiko yake uliandika hapo. Amen. Taji ya nne, taji ya nini? Ya haki. Haleluya. Na maandiko yake ukayaandika, si ndivyo? Na ya tano ikawa ni taji ya nini? Taji ya utukufu. Haleluya. Hiyo ndio itakayokuwa hukumu ya watakatifu. Haleluya. Lakini pia tukaingia tukaangalia sherehe ya mwana kondoo. Siku ya jana tukaangalia pia sherehe ya mwana kondoo. Amen. Na katika sherehe ya mwana kondoo tukaeleza nini? Mahusiano ya Yesu na kanisa. Haleluya. Tukaongelea kwa undani mahusiano ya Yesu na kanisa. Haleluya. Amen. Sasa leo baada ya hiyo highlight kidogo, nataka twende tuangalie kwa habari ya dhiki kuu. Haleluya. Kwa habari ya dhiki kuu. Sasa napenda uelewe ya kwamba jana na leo Tunaongelea vitu vya msimu ule ule, lakini vinavyoendelea juu na vinavyoendelea chini. Haleluya. Nikisema vinavyoendelea juu, tunaongelea kwa habari ya juma la mwisho. Juma la mwisho. Na lile juma la mwisho ambapo Danieli alitabiri kwa habari ya majuma 70. Haleluya. Danieli alitabiri kwa habari ya majuma 70. Na alivyotabiri kwa habari ya majuma 70, alivyotabiri kwa habari ya majuma 70, tukaona ya kwamba juma lile la mwisho, maandiko yalivyokuwa yanaeleza kwa habari ya juma kabla ya juma la mwisho. Na ukisoma katika kitabu cha Danieli utaona yale majuma 70 yamegawanywa katika miaka 7 7. Na katika utabiri wa yale majuma 70, Danieli alivyokuwa akipewa ufunuo ya kwamba ndipo itakapofika mwisho. Alikuwa akipewa ufunuo wa siku za mwisho, anaongelea sasa juma la mwisho la miaka 7 7. Haleluya. Sasa nikitaka kuingia hapo kidogo, ninaweza wengine nikawachanganya, lakini natamani niingie dakika moja. Haleluya. Ili nikiondoka nikienda mbele tuwe sambamba. Danieli alipopewa ufunuo kwa habari ya siku za mwisho, kwa habari ya siku za mwisho, ukisoma Danieli sura ya 9 utaona haya mambo anayoongea. Kwa habari ya siku za mwisho, aliambiwa kwa habari ya mwisho wa hukumu, ile hukumu ya mwisho. Na akaambiwa kwamba yatakapofika majuma 70, majuma 70 ndipo itakapokuwa hukumu ya mwisho. Na akatabiri akasema juma la mwisho, juma la mwisho kabla ya kuingia juma ambalo ni la hukumu, kutakuwa na matukio fulani ambayo yalitabiriwa. Na moja ya tukio ni Masihi kukatwa kichwa au Masihi kusulubiwa. Kwa hiyo yale majuma 70 katika tafsiri ya Kiebrania yalikuwa yamewekwa katika miaka 7 7, miaka 7 7. Na walipozidisha ile miaka na walipofika juma la 69, walipoihesabu ile miaka, ndipo hapo Masihi aliposulubiwa. Unabii wa kwanza ukawa umekamilika wa Danieli kwamba katika yale majuma 69 ndipo hapo ambapo Masihi atachinjwa ama Masihi atauawa. Haleluya. Katika hayo majuma 70, nitakuja kufundisha siku moja maalum kabisa hiyo kwa ajili ya hayo majuma. Kama Mungu akinipa neema, kabla tujamaliza tutaingia kujadili kwa maandiko hayo majuma, lakini nakupa picha halisi ambayo nikiongelea swala la majuma hutakuwa na swali. Kwa hiyo yale majuma 70 yalikuwa yanafika juma la 69, kipindi cha Masihi ambao ndio Yesu. Halafu linabakia juma moja ambalo kila majuma haya yalikuwa yamebeba miaka 7 7. Na walipoanza kuhesabu yale majuma, kuna wanazuoni wengine ambao walianza kuhesabu yale majuma toka kipindi cha Koresh alivyoachia wale watu waende wakajenge hekalu, warudi wajenge hekalu katika ule utumwa wa Babeli. Lakini wakaona ya kwamba ule ulikuwa ni ujenzi wa hekalu, lakini picha aliyoiona Danieli ilikuwa ni ya ujenzi wa mji. Kwa hiyo wakaona ujenzi wa mji haukujengwa kipindi Koresh amewaruhusu wale wakajenge hekalu, bali kipindi cha kina Ezra walipoondoka ndo walianza kujenga ule mji upya. Kwa wakaanza kuhesabu kutoka pale, na walivyohesabu mpaka siku Yesu anawekwa msalabani yalikuwa tayari ni majuma 69, kwa maana kila juma likiwa linawakilisha miaka 7 7.
Sasa kukawa kwamba juma la mwisho la miaka 7 mingine, hili juma litakuwa na gap, litakuwa na gap, litakuwa na nafasi hapa ya kanisa. Nafasi ya kanisa. Sasa hiyo nafasi ya kanisa inaanza lini? Nafasi ya kanisa inaanza ile siku ya Pentekoste. Ndipo kanisa linapozaliwa. Sasa mara baada ya kanisa kuzaliwa, sasa maandiko yanaeleza kwa habari ya kuanza kwa lile juma la mwisho, hakuna ajuaye. Haleluya. Lakini tunaambiwa tujiandae, kwa maana hakuna ajuaye siku wala saa. Na jana tulivyosoma tukaona maandiko yanasema hata mwana hajui ila Baba. Mnakumbuka? Kwa hiyo tutakapoanza juma la 7 sasa, juma la 70 ambalo na lenyewe lina miaka 7, ndilo hilo juma litaanza siku ya unyakuo. Juma la 70 linaanza. Haleluya. Mara baada ya unyakuo pap. Kwa hiyo saa hizi tuko kwenye kipindi cha kanisa toka juma la 69 Yesu alipochinjwa mpaka unyakuo. Hapa katikati tupo kwenye kipindi cha neema. Haleluya. Hiki ni kipindi cha nini? Cha neema, ama kipindi cha nini? Cha kanisa, tukisubiria mwanzo wa juma la mwisho la miaka mingapi? 7. Haleluya.
Amen.
La miaka 7. Sasa katika kipindi hiki cha kanisa kuna mambo mengi ambayo yanatarajiwa yafanyike. Cha kwanza, Mungu alileta upatanisho. Alileta upatanisho kati ya yeye na watu wake kupitia mauti ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa ile kazi ya msalaba Mungu alileta upatanisho. Sasa huu upatanisho umeachiliwa kwa kila mtu. Umeachiliwa kwa kila mtu. Lakini yule atakayepokea ule upatanisho, atakayempokea Kristo, akamkiri Bwana Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atakuwa amepatanishwa na Mungu. Haleluya. Atakuwa amepatanishwa na Mungu. Bali wale ambao hawatapokea upatanisho, kwa lugha nyingine wale watakaokataa hii ofa ambayo Mungu ameitoa ya kumpatanisha yeye na mwanadamu ili asitengane tena. Kumbuka tulisema mauti ni hali ya kutengana, sawa sawa. Yesu Kristo ameletwa ili aturudishe tena tuwe katika hali ya kuambatana na Mungu ili tusife bali tuishi milele. Kwa hiyo yoyote atakayekataa huu upatanisho ndio anaingia katika dhiki kuu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dhiki kuu ni kipindi gani? Dhiki kuu ni kipindi kinachoanza wakati wa unyakuo hadi kuja mara ya pili kwa Yesu Kristo. Hichi ndio kipindi cha dhiki kuu. Kuanzia unyakuo hadi kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kipindi hiki kinajulikana kama ni kipindi cha dhiki kuu. Kwa hiyo nani watakaopitia kipindi hiki? Watakaopitia kipindi hiki ni wale ambao hawakufanikiwa kunyakuliwa. Wale ambao hawakufanikiwa kunyakuliwa watapitia kipindi hiki cha dhiki kuu. Wale ambao, kama naandika hakikisha sentence na kuwepo, wale ambao hawatafanikiwa kunyakuliwa, hao ndio watakaopitia dhiki kuu.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho neema itakuwa imeondolewa. Neema itakuwa imeondolewa. Kwa hiyo kwenye baada ya unyakuo tu, neema inakuwa, kipindi cha neema kinakuwa kimeishia hapo. Na baada ya hapo sasa Mungu anakuja kutoa hukumu. Katika kipindi hicho Mungu anakuja kutoa hukumu na kushughulika na uovu katika haki yote. Kipindi cha dhiki kuu ni kipindi ambacho Mungu anakuja kushughulikia uovu katika haki yote. Na ndio maana kipindi cha neema ni kipindi ambacho kinatuvuta ili tupate kutubu. Haleluya. Kipindi cha neema kinatuvuta ili tupate kutubu. Kwa hiyo mara baada ya kipindi hiki cha neema tunaingia, wale ambao hawatanyakuliwa wataingia kwenye kipindi ambacho neema haipo, bali Mungu atamhukumu mtu kwa haki yote. Unajua tunaishi kwa neema. Haleluya. Tunaishi kwa neema kwa sababu kama Mungu angetuhukumu kwa haki yote sasa hivi hakuna mtu angesimama. Haleluya.
Amen.
Yaani kwamba Mungu aende mguu kwa mguu. Yaani aende mguu kwa mguu, hakuna ambaye angesimama hapa. Lakini neema inatufunika. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa bahati mbaya sana kipindi hicho neema haitakuwepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hichi ndio kipindi cha dhiki kuu. Na kipindi hiki cha dhiki kuu kinatambulika kwa majina mbalimbali. Kuna majina mbalimbali ukiyaona kwenye Biblia ujue inaongelea habari ya dhiki kuu. Haleluya. Na majina hayo ni kama siku ya taabu ya Yakobo. Ukiona mahali wameandika siku ya taabu ya Yakobo ujue inaongelewa dhiki kuu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 7, Yeremia 30 mstari wa 7, utaona wameandika hapo, ole maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Taabu ya Yakobo, kwa maana ataokolewa nayo. Sasa tutaona hapo mbeleni hiyo taabu ya Yakobo, wanazungumzia yale mateso yanayokuja mbele kwa wana wa Israeli. Lakini pia siku ya hasira ya Bwana. Ukiona wameandika siku ya hasira ya Bwana, ujue inaongelewa dhiki kuu. Unaposoma maandiko ukikutana na neno siku ya hasira ya Bwana, ujue inaongelewa dhiki kuu. Siku ya hasira ya Bwana, ujue inaongelewa dhiki kuu. Kusoma katika Isaya sura ya 34 mstari wa 8, wanaongelea kwa habari ya dhiki kuu. Maandiko yanasema, maana ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni. Inaongelea dhiki kuu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 4, anawaambia, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Malipo ya Mungu, anaongelea hiyo ni siku ile ya hukumu. Kisoma pia Isaya sura ya 61 mstari ule wa pili, unasema, kuangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kisasi cha Mungu wetu, hiyo ni sentensi ambayo Inaongelea kwa habari ya dhiki kuu, ni msimu wa dhiki kuu. Anaongelea kwa habari ya kisasi cha Bwana. Haleluya. Lakini pia dhiki kuu, unaposoma Biblia ukikutana na neno siku ya Bwana, siku ya Bwana, ujue ni inaongelewa dhiki kuu, siku ya Bwana. Haleluya. Siku ya hasira ya Bwana, siku ya Bwana, siku ya taabu ya Yakobo, yote hayo ni majira ya dhiki kuu. Haleluya. Sasa nataka tuangalie, kabla hatujaingia kuangalia dhiki kuu itakuwa na makusudio gani. Nimeongea hapo mwanzo ya kwamba jana tulipokuwa tukiongea kwa habari ya sherehe ya mwana kondoo, halafu mwanzo tukasema hukumu ya watakatifu na sherehe ya mwana kondoo. Katika kipindi hiki cha miaka 7 inagawiwa miaka 3.5 na miaka 3.5. Sawa sawa. Katika miaka 3.5, hii miaka 3.5 ya mwanzo kule juu mbinguni ndio kutakuwa kuna hukumu ya watakatifu. Kipindi huku chini kutakuwa kuna dhiki. Kutakuwa kuna dhiki. Miaka 3.5 ya mwanzo kutakuwa kuna dhiki. Lakini miaka 3.5 ya kule juu tuliongea jana, ile miaka 3 ya kipindi cha pili itakuwa ni sherehe ya mwana kondoo. Kipindi kule ni sherehe ya mwana kondoo, huku chini itakuwa ni dhiki kuu. Miaka 3 ya kwanza inaitwa ni ya dhiki, miaka 3 inayofuatia inaitwa dhiki kuu. Kwa maana ya kwamba kipindi hicho cha miaka 3.5 inayofuatia tayari yule mpinga Kristo atakuwa ameshaachiliwa sasa, ameanza kufanya kazi. Haleluya. Kwa sasa hicho ndio kipindi ambacho mapigo na maumivu ya wale waliobakia yatakuwa makubwa mno. Yatakuwa makubwa mno. Lakini nataka tuangalie dhiki kuu itakuwa katika makusudio yapi. Nataka uandike dhiki kuu itakuwa katika makusudio yafuatayo. Makusudio ya dhiki kuu. Kusudio la kwanza la dhiki kuu ni kuliandaa taifa la Israeli kumkubali Yesu Kristo kama Masihi wake. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, utaona ya kwamba Yesu alipokuja, wale ambao alikuja kwa ajili yao walimkataa, ambao ni Israeli, walimkataa. Unapoona Israeli imetamkwa kwamba wana wa Israeli, wana wa Israeli, lakini idadi kubwa ya wana wa Israeli wamemkataa mpaka leo. Ukienda Israeli kuna watu hawaamini kama Yesu ni Masihi, ila wanaamini ya kwamba atakuja. Wakati sisi tunamshangilia na kuona ya kwamba tunatembea kwenye neema ya uwepo wa Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo, wenyewe wanaona ya kwamba mpaka hivi sasa Yesu bado hajaja. Kwa hiyo dhiki kuu inaandaliwa kwa ajili ya Israeli kumpokea Yesu kama Masihi ambaye kwa mara ya kwanza walimkataa. Unaweza ukafungua kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 ukanisomea kwa nguvu.
Nayo inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wale waliompokea,
Aliwapa,
hebu anza juu kidogo.
mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwao lakini wale wa kwake hawakufanya nini?
Hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo dhiki kuu ilikuja kwa ajili ya kuandaa hawa Israeli wampokee Yesu, wamkubali Yesu kama ni Masihi, yule ambaye walimkataa. Maandiko yanasema kwa wale mashahidi wawili, wale mashahidi wawili wataruhusu sasa Israeli kuwahubiria Israeli wapate kumwamini Yesu. Lakini pia kipindi hiki cha dhiki kuu, kipindi cha dhiki kuu, mpinga Kristo alivyoachiliwa aliwatesa sana Israeli, wakahangaika, Wakahangaika, mashahidi wale wawili wakawahubiria, lakini baadaye wakaja kujua ya kwamba kumbe yule Masihi waliodhani hakufika, kumbe alishakuwepo. Kwa hiyo Israeli wakampokea sasa huyu Yesu kipindi cha dhiki kuu. Kwa kipindi cha dhiki kuu, baada ya kumpokea huyu Yesu Israeli, sasa wale Israeli sasa ndio watakaokuwa wakihubiri kipindi cha dhiki kuu. Kwa kipindi cha dhiki kuu, kipindi watu wote wako kwenye mateso, Israeli watakuwa wakihubiri. Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba watakuwa wakihubiri katika mapigo, watakuwa wakihubiri katika shida. Manake mpinga Kristo naye jinsi watakavyokuwa wanazidi kuhubiri, hasira yake itazidi kuwa kali. Maandiko yanaeleza kwamba watatafutwa hawa Israel na watakuwa na uwawa. Maandiko yanasema robo yao watakuwa kwa wakijaribu kuhubiri kwa sababu wameijua kweli, watapigwa, watachinjwa, watakufa. Na jinsi ambavyo mapigo yataendelea, wengine watakuwa wanakimbilia majangwani, wanaenda kujificha huko. Kwa sababu gani? Mpinga Kristo atakuwa ameachiliwa. Lakini pia tutaangalia hapa, sio muda mrefu, niwapitishe kwenye kitabu cha Ufunuo kidogo, tuangalie baadhi ya vitu vitakavyotokea katika dhiki kuu. Haleluya. Katika dhiki kuu. Lakini cha kwanza nataka nimalizie kwanza. Nimesema kusudio la kwanza la dhiki kuu ni nini?
Kuliandaa taifa la Israeli.
Kuliandaa taifa la Israel.
Taifa la Israeli. La Israeli.
Haleluya.
Amen.
Kuliandaa taifa la Israel. Lakini kusudio la pili ni kuachilia ghadhabu dhidi ya dhambi za watenda maovu. Kuachilia ghadhabu juu ya watenda maovu waliokataa kumpokea Yesu. Kwa wale waliokataa kumpokea Yesu, kipindi cha dhiki kuu ndio ghadhabu inaachiliwa sasa. Ghadhabu itaachiliwa sasa dhidi ya watu wote ambao leo hii wamemkataa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu swala la msalaba na neema iliyo ndani ya Kristo Yesu inahubiriwa mpaka sasa kwa mataifa yote. Hakuna taifa ambalo halihubiriwi habari za msalaba. Nini maana yake? Kila taifa litasikia, kila watu watasikia. Wapo watakaokubali ambao ni sisi. Tumempokea Yesu, tumemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wapo ambao watamkataa mpaka siku ya mwisho. Kwa moja ya kazi ya dhiki kuu, namba moja ni kuiandaa Israel kumkubali Masihi. Lakini la pili ni kuachilia ghadhabu kwa wale watu wote ambao wamemkataa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na katika kipindi hiki kutakuwa kuna matukio makubwa sana yatakuwa kuwepo kwenye dhiki kuu. Haleluya.
Amen.
Na moja ya matukio yatakuwa kuwepo kwenye dhiki kuu, matukio yatakuwa kwenye dhiki kuu ni mihuri saba. Mihuri saba katika ile miaka saba ya kipindi cha pili ambayo kibiblia inajulikana kama siku 100, siku 1260. Ukiona kwenye Biblia wameandika siku 1260, ujue inaongelea ile miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili cha dhiki kuu. Haleluya. Au itaongelewa miezi 42. Miezi 42. Hiyo hiyo ujue ina maana ya miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili. Hasa katika kipindi hiki kuna mihuri inatumika. Kuna mihuri itakayofunguka, na hii mihuri yote imebeba uharibifu. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nieleze kidogo kwa habari ya mihuri unaposoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6, ile mihuri katika kipindi kile walikuwa wanamwaga nta. Kama unaijua nta ya asali, kwenye document yoyote wanamwaga nta, halafu ile nta ya asali wanaigongelea muhuri ambao unachorwa kwenye ile nta, ili kuhakikisha ya kwamba ile nyaraka yoyote isifunguliwe, kwa sababu ukishafunguliwa unakuwa unaibandua ile nta. Sasa Wanapoiongelea ile mihuri saba ambayo Yohana aliona katika maono, tunaiona pale katika kitabu cha Ufunuo. Nataka tufungue pale katika kitabu cha Ufunuo, tutaona kuna mihuri. Tutaanza kusoma sura ya 6 pale. Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6, anzia ule mstari wa kwanza pale.
Amina. Ufunuo sura ya 6. Kisha nikaona
Kisha nikaona
napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Njoo.
Amen.
Inasikika hivyo, njoo. Umeona ile alama ya mbele pale?
Amen.
Waliita. Twende.
Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta
Farasi mweupe.
mweupe, na yeye aliyempanda ana uta. Akapewa taji, naye akatoka akishinda tena apate kushinda. Na alipoifungua muhuri wa pili,
Muhuri wa kwanza tumeona umeandikwa nini? Muhuri wa kwanza unaposoma wamesema kuna nini? Farasi mweupe. Farasi ya sasa, farasi mweupe, hapa ndipo ambapo kipindi cha mpinga Kristo anaruhusiwa. Farasi mweupe kibiblia ni kipindi ambacho mpinga Kristo ndio anaachiliwa sasa rasmi. Atakuwa amepanda yule farasi mweupe. Sawa sawa? Endelea.
nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi,
Yes.
ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Na alipoifungua muhuri wa tatu,
Sasa twende muhuri wa pili. Muhuri wa kwanza, mpinga Kristo anaachiliwa kwa mara ya kwanza. Sasa panatangazwa uharibifu. Sawa sawa. Muhuri wa kwanza ndipo ambapo mwanzo wa kipindi cha dhiki kuu. Na muhuri ule wa kwanza uliombeba farasi mweupe inamaanisha ni mpinga Kristo anaachiliwa. Ni mpinga Kristo anaachiliwa kuja kutesa wote walioingia katika kipindi cha dhiki kuu. Halafu farasi wa muhuri wa pili una farasi gani? Mwekundu sana. Farasi mwekundu kibiblia maana yake ni amani kuondoka. Huyu mtu, huyu farasi aliyepanda huyu farasi mwekundu amekuja ama atakuja kuiondoa amani, kwa sababu mfalme wa amani atakuwa hayupo tena. Saa hizi tuna Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa amani. Lakini unaposoma maandiko katika tafsiri za wale farasi, unapoona farasi mwekundu sana, amani imeondolewa. Katika nyakati hizo, kipindi hicho, kutakuwa na mateso makubwa, kwa sababu hakuna atakayekuwa ana amani hata dakika. Amani haitakuwepo. Kila mtu mahali aliposimama anaona hofu. Mahali popote, hata ukijificha milimani unaona hofu. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho amani itakuwa imeondolewa. Sawa sawa. Na ndio maana akasema hivi, soma farasi mwekundu.
akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Na alipoufungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Ana mizani mikononi mwake.
Mkononi mwake.
Akisema
Nikasikia kama sauti
Endelea.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia,
Kibaba cha ngano kwa nusu rupia
kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia.
na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia.
Rupia.
Ni farasi wa rangi gani? Mweusi. Aliyebeba nini? Mizani. Anawakilisha njaa kuu. Kwa mahali hapo patakuwa na njaa kuu. Katika kipindi cha dhiki kuu patakuwa na njaa. Kwa hiyo huyu farasi na aliyempanda farasi anawakilisha njaa. Patakuwa na hali ya ukame, patakuwa na hali ya kutozalisha, patakuwa na njaa. Na ukisoma katika ufafanuzi wa kibiblia wanasema hivi kwamba hata sasa njaa ipo, kwa maana tumeona na kushuhudia kwamba kuna mataifa yanapata njaa, lakini ile njaa ya dhiki kuu itakuwa ni njaa ya tofauti ambayo haijawahi tokea katika ulimwengu huu. Kwa sababu hata sasa unakuta njaa iko sehemu moja. Ndio maana unashangaa njaa ikiwepo hapa, unakuta nchi za jirani zinatusaidia chakula. Hata tulivyokuwa tuna njaa miaka ile, nasikia kulikuwa kuna unga wa Yanga ulikuja watu wakala. Lakini hata sasa, hata Tanzania tumeona tukiwasaidia watu wengine wenye njaa. Nini maana yake? Hii njaa inatokea kwenye maeneo kwa maeneo, lakini njaa ya dhiki kuu itakuwa ni njaa ya maeneo yote. Na hapo kumbuka, tayari yule aliyepanda farasi mweupe tayari yupo, hasira yake imeshaanza kuwaka. Mpinga Kristo hasira yake imeshaanza kufanya nini? Kuwaka. Na ukumbuke, nikirudi kwa yule farasi mweupe, nisisahau hili ya kwamba mara farasi mweupe atakapofunguliwa, kwa maana ya ule muhuri wa kwanza, atakaporuhusiwa sasa mpinga Kristo aanze kufanya kazi, kutakuwa na uharibifu mkubwa sana na mateso makubwa sana kwa yoyote atakayekuwa anamkiri Yesu. Kwa hiyo saizi unamkiri Yesu nayo amani, lakini kipindi hicho sasa, maanake kuna wengine watashtuka kwamba wenzetu wamenyakuliwa, wengine watakumbuka habari za dhiki kuu waliofundishwa kabla ya dhiki kuu kuja, watajigundua kwamba niko kwenye dhiki kuu tayari. Wataanza kuhangaika. Mmoja ataanza kujidai kwenda kumshuhudia mwenzie, hajidai kama kukiri kwamba yeye ni Yesu anamwamini, hakumwamini hapo mwanzo lakini saizi anamwamini. Lakini kipindi hicho utakuwa ukikiri Yesu tu, mpinga Kristo hasira zake zitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo wale watu ambao watabaki alafu watataka kumfuata Yesu watakuwa wanauawa, watakuwa wanachinjwa, watakuwa wanateswa. Kumbuka kipindi hiki pia tutakuja kusoma hapo mbele, hata mauti itakuwa adimu. Mauti itakuwa adimu. Sio leo tu unapigwa kofi moja pa pa umezimia kwa heri. Haitakuwa hivyo kipindi hicho. Kipindi hicho mauti haitakuwa rahisi. Watu watakuwa wanalia, wanaomba milima iwaangukie. Milima inawaangukia, lakini wakifukua kifusi jamaa wananyanyuka tena. Kwa mauti itakuwa ni ngumu sana kupatikana. Kufa itakuwa ni dili. Haleluya. Kwa hiyo sasa hawa watu watakapokuwa wanampinga Kristo, kwa sababu tutakuja baadaye kuangalia nadhani siku ya kesho kwa habari ya yule mpinga Kristo mwenyewe sasa na zile chapa zake. Inapofikia kipindi sasa unaikataa ile chapa ya yule mnyama. Ile chapa ya yule mnyama ukiikataa ukaweza kuishi pasipokuwa na ile chapa, kwanza kitakuwa sio kitu rahisi kama unavyosimulia leo, kwa sababu huduma zote zitakuwa ziko chini ya yule mpinga Kristo. Huduma zote. Na kipindi hicho huduma zote zitakuwa ziko chini ya yule mpinga Kristo. Hautakuwa kuna kuuza wala kununua pasipokuwa na ile chapa yule mnyama. Tutajifunza hiyo siku ya kesho. Kwa maana kila ukitaka kwenda kuuza sehemu utahitaji kuwa na ile chapa ili uweze kuuza. Na wewe utakayetaka kwenda kununua Inatakiwa uwe na ile chapa ili uweze kununua. Kwa hiyo ili uweze kununua ni lazima ukubali upigwe ile chapa ili maisha yaendelee. Na mara utakapokubali kupigwa ile chapa, tap, basi tayari story imeishia hapo. Haleluya. Story imeishia hapo. Na utakapoikataa ile chapa, mateso yake hayatakuwa ya kawaida. Hapatakuwa na amani, na yule mpinga Kristo ameachiliwa, na patakuwa na dhiki kuu na njaa kuu, na vile vile unakimbia huku unakimbia huku, watu wanasema huyo ana chapa, kamata huku, ukienda huyo ametokezea huku, itakuwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo tutaangalia baadaye, tutaangalia siku ya tutakapofika kwenye yule mpinga Kristo, tutaangalia sifa zake, tutaangalia sifa zake. Lakini kwa nataka tu nikukumbushe ama nikuongeleshe kwa habari ya yule mnyama, yule farasi yule mweupe aliyempanda, ameruhusiwa sasa. Cha kwanza anaanza kushughulika na wanaojiitwa wapendwa. Haleluya. Leo unaenda na spika yako hapo unahubiri. Sasa kipindi cha dhiki kuu ukutwa huko kwenye lile lori letu unaongea pale una cha moto. Leo unazunguka kila kona unahubiri, mambo yanafanya nini? Yanaenda. Lakini kipindi hicho hasira mpinga Kristo haitakuwa ya kawaida. Amen. Endelea.
Na alipoifungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne ikisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Amen. Hiyo sasa, haya yote tunayoongelea wapendwa kwenye dhiki kuu yatafunguliwa yote kwa pamoja. Yote kwa pamoja. Na tunapoongelea kwa habari ya farasi wa kijivu kijivu, anamaanisha ya kwamba ni mauti. Lakini pia kuna vitu vitaachiliwa kwa wakati mmoja. Ameongea, amesema magonjwa. Sawa sawa. Alafu na nini tena? Njaa, tauni. Na hawa hayawani leo mnaowaona wako Mikumi, kipindi cha dhiki kuu hawataweza kukaa Mikumi. Saa hizi wameratibishwa kwa neema. Na ndio maana mkuta simba ametulia tu pale Mikumi. Ukienda Ngorongoro unakuta simba ametulia Ngorongoro. Unaenda na basi lako lile na gari la tua, ukitaka kuona nini mwingine aende anakuja anagusa kioo huyo simba. Lakini kipindi hicho, kwa sababu ile mauti itakuwa imeachiliwa, mauti itakuwa inawatafuta watu. Kwa nini? Kwa njaa, kwa tauni, kwa hayawani. Hayawani au simba wanaoogopa leo watakuwa wamechochewa ukali wake. Halafu watakuwa hawakai Mikumi, watakuwa wanaranda tu mitaani. Unaweza ukaelewa kama saizi unakimbizana kuiponya roho yako kwa vitu vidogo. Kipindi simba wamezagaa, tembo wamezagaa, chui wamezagaa, utakuwa katika hali ya kutokuwa na amani muda wote, unakimbizana kuiokoa roho yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitakuwa ni nyakati ambazo zitakuwa ni ngumu sana. Tuendelee. Ni nyakati ngumu sana ambazo hakuna mtu atakayeweza kuishi kwa amani katika hizo nyakati za dhiki kuu. Tuendelee.
Na alipoifungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipata haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itapotimia hesabu ya wajoli nao na ndugu zao Watakaouawa vile vile kama wao.
Amen. Mstari wa ngapi huo? Wa 11. Tuendelee.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake itikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa ungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba,
Tuangukieni.
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo.
Na hasira.
Kwa maana siku iliyo kuu
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja,
ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
naye ni nani awezaye kusimama? Unapoona hapa anasema hivi, tetemeko, tetemeko. Hili tetemeko linatokea, hofu inaingia, miamba inapasuka, wanaenda kujificha. Ile hofu watu hadi wanaiomba milima iwaangukie, wanaomba milima iwasitiri kwa kuwaangukia. Lakini wamesemaje? Mauti itakuwa imefanywa nini? Imefichwa. Umesoma hapo? Okay. Sawa, wao ndio walikuwa wamejificha katika milima na miamba, wakiomba wakisema, miamba tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku hiyo, siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Hiyo yote ni kipindi cha dhiki kuu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukifungua sura ile ya 8 unaona tena ya mwisho, muhuri wa saba. Muhuri wa saba. Nenda sura ya 8.
Mstari.
Sura ya 8, anza mstari wa kwanza.
Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Kukawa na nini?
Radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Radi, sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Unajua kuna vitu tunaongea, kuna watu hawajawahi kukutana navyo hivi. Ulishawahi kukutana navyo? Sisi kule kwetu vipo sana hivi. Vipo. Wangapi wanatokea mikoa yenye radi sana? Radi kwelikweli. Mnaelewa? Asubuhi mnaamka mnakuta mti umepasuka, umeanguka. Umeshaona hiyo? Story kule amekufa na radi, kule amepigwa na radi. Lakini hasa unaweza ukaona ule umeme, anapoongelea umeme kwenye Biblia haongelei umeme wa TANESCO. Anaongelea kwa habari ya ile milipuko ya radi na mianga ile. Mimi naweza nikapata picha tu kwa sababu nimetokea maeneo yenye vurugu za namna hiyo. Radi inapiga inamulika, unakuta mzee mwenyewe haonekani. Sasa we mtoto nawe huonekani. Radi. Sasa nyakati kama hizo ni nyakati za hofu sana.
Akasema katupa ile chetezo. Alivyoitupa ile, yote vinakuja wapi? Duniani kipindi cha dhiki kuu. Yote hayo madude hayo yanakuja duniani kipindi cha nini? Cha dhiki kuu. Hapo sasa tunakuwa wamehitimisha swala la nini? La mihuri. Na hapo hapo malaika wa mwisho wa muhuri wa mwisho anafungulia tena swala la nini? La baragumu. Yaani ni series kwa series. Endelea kusoma mstari ule wa ngapi baada wa sita.
Wa sita. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige.
Hapa sasa unaona malaika saba wenye baragumu saba wapo tayari kwa ajili ya kufanya nini?
Saba. Saba. Wazipige.
Kuzipiga. Na hizi baragumu zenyewe zilikuwa zinaenda kuattack mazingira. Ile mihuri ilikuwa inawataki watu. Hizi unaona zinatembea kwenye mazingira. Twende.
Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi.
Piga baragumu.
Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari ikawa damu.
Theluthi ya bahari ikawa nini?
Damu.
Angalia, mara ya kwanza baragumu ya kwanza imepigwa, inaenda kuathiri majani yote. Kwa hiyo kuanzia hapo panakuwa hamna majani tena unaoyaona. Kwa kipindi cha dhiki kuu, hii green unayoiona leo huwezi ukaiona, kwa sababu tayari ile baragumu, aliyebeba ile baragumu ameachilia, limeenda limeharibu uoto wa asili. Kwa hiyo huu uoto wa asili unatusaidia sana sisi kuishi. Unaposikia wale watu wa misitu wanasema msikate nini? Kwa nini usikate miti? Ili tupate maji. Lakini sasa kwa sababu hizi baragumu zimelenga kupiga mazingira ambayo huyu mwanadamu anaishi, zimeenda zimepiga miti, wote wa asili unaondoka. Alafu
Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai.
hebu rudia tena, hiyo ni ya pili, si ndivyo? Nilikuwa najaribu kutoa maelekezo ya kwanza. Ya pili umesema
Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari,
akapiga baragumu, Kikatupwa katika bahari,
theluthi ya bahari ikawa damu.
Theluthi ya bahari ikawa damu.
Amen.
Alafu
Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini
wakafa viumbe vyote vilivyopo baharini vyenye uhai.
vyenye uhai, theluthi ya marikebu zikaharibiwa.
Na merikebu pia zikaharibiwa. Kwa hiyo hapo mazingira ya chakula baharini yameshaharibiwa tayari. Mazingira yanazidi kuwa magumu ya kuishi, kwa sababu tayari hapo swala la samaki stori yake imeisha.
Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni,
Akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni.
iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga.
Pakanga ndio.
Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Yeah. Maji yalitiwa uchungu.
Uchungu.
Tuendelee.
Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo.
Yeah. Ndio.
Kisha nikaona, nikasikia tai mmoja akiruka katika mbingu, akiruka katikati ya mbingu, akisema kwa sauti kuu, ole, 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 ole wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Ndio imeisha.
Okay. Okay, naomba uende sura ya 11 sasa. Mstari wa 19.
Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19.
Anzia mstari wa 15.
Mstari wa 15. Malaika wa saba akapiga baragumu. Pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha, kwa kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Hata milele na milele.
Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na wa kumiliki. Na mataifa walikasirika hasira yako, na ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na kuwapa thawabu ya wao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi.
Thawabu. Yeah. Yeah.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano likaonekana mbele ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Na mvua za mawe nyingi sana. Sasa hapo pata picha jamani. Radi linapiga, mvua za mawe zinapiga, kwenye bahari kuna damu, pinga Kristo yuko nyuma. Maisha yanaendaje? Magonjwa, tauni, utaka kufa hufi. Haleluya. Hayo ndio mambo yanayoendelea ule mwaka wa 3.5 wa awamu ya pili. Sawa sawa. Sasa nataka uende tukaangalie mabakuli 7. Sawa sawa. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 15 utaona kuna mapigo mengine pale. Malaika 7 wenye mapigo 7.
Ufunuo sura ya 15, nianzie ile mstari wa kwanza.
Sasa hapa kabla hujaendelea, haya mapigo ni yale mapigo ambayo, haya mapigo 7 ni mapigo ambayo yanamuandaa sasa Yesu kurudi mara ya pili. Haleluya. Kwa sababu hapo mbele tutaenda kujifunza kwa habari ya mpinga Kristo, alafu tutajiangalia katika semina hii kwa habari ya ile vita ya Armageddon, lakini tutaangalia pia kurudi kwa Yesu mara ya pili na kutawala kwa Yesu miaka 1000 na hukumu ya mwisho na kuishi na umilele. Ndio tutakuwa tunakamilisha hii semina. Lakini tunapoingia kwenye haya mapigo, ni mapigo yanayofanya transition, yanafanya transition, yanafanya mabadiliko kutoka kwenye ile dhiki sasa imekolea. Sasa hapo ndio mambo yamekolea, maumivu yamezidi. Sasa kesho tutakapokuja kujifunza kwa habari ya mpinga Kristo, tuangalie na ile chapa ya mnyama na ile joka, ndio utaona ni kwa namna gani watu walikuwa katika hali ngumu sana. Hebu tusome hayo mapigo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 15.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Katika hayo ghadhabu ya Mungu imefanya nini?
Imetimia.
Imetimia.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa Watumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yake, E Bwana Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zake, e Mfalme wa mataifa.
Ndio.
Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Na baada ya hayo nikaona, na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
Ndio.
Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu
Vimejaa ghadhabu ya Mungu Yes.
aliye hai hata milele na milele. Hekalu ikajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Mara hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Endelea sasa kwa mapigo. Tunaanza kuyaona yale mapigo sasa. Ule mstari wa 16, sura ya 16.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama.
Juu ya wale watu wenye nini?
Chapa ya huyo mnyama.
Wale jamaa waliokubali kupigwa ile chapa, shughuli imeanza. Shughuli
Na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Na wale wenye kusujudia sanamu yake. Yaani kesho nitakufundisha ndio utaelewa, kwa sababu tunaenda kwa topic. Hatuendi kwa story. Tunaenda kwa nini? Kwa topic.
Kwa topic.
Kwamba leo tunaongelea kwa habari ya nani? Ni topic. Sawa sawa. Lakini tunagusa kitabu cha Ufunuo tunaona baadaye mpaka tunamaliza, ni kama kitabu cha Ufunuo kuna asilimia ngapi tumekimaliza. Nikitaka kukimaliza hicho kitabu cha Ufunuo na kuja nagusia mahali ambapo hatukupitia. Lakini kwa sababu tunaenda kwa topic. Na ndio maana usione hapa anasema hivi ya wale waliokataa ile chapa ya yule mnyama. Usichanganyikiwe, tutakuja kujifunza hiyo chapa ya yule mnyama. Sawa sawa. Na vile ambavyo wale watu waliokataa ile chapa yule mnyama, haimaanishi kwamba kipindi hicho wale watu hawataokoka. Kuna wachache ambao katika dhiki hiyo watakubali kukatwa katwa, watakubali kungolewa masikio, watakubali kukatwa miguu, mikono, vidole, wataambia he, unamkubali Yesu? Lazima mimi namkubali. Watamkubali mpaka mwisho. Hao pia tutajifunza hapo katikati, patakuwa na ufufuo wao tena. Patakuwa na ufufuo wao kabla ile hukumu ya mwisho. Lakini wokovu wao hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa kawaida. Lakini hapa kama agano lilivyo, linalenga wana wa Israeli waokoke. Na wao kupitia wale mashahidi wawili, tutakuja kuwasoma hapo kesho. Mashahidi wale wawili waliohubiria, wao wenyewe wakakumbuka na kwamba Yesu alikuja, ndio yeye tuliyemkataa. Kwa hiyo wale nao wataokoka, lakini asilimia kubwa na ya wao watakufa kipindi walipokuwa wakijaribu na wao kuhubiri. Kwa sababu wao wameijua kweli. Na unakuta wale wameandikwa idadi yao. Ukisoma hapa nyuma wameandika idadi yao ya wale ambao waliookoka au 144,000 ambao waliokoka wakaweza kusimama. Ndio maana kusema hivi, kuna wengine walisimama wakiwa wameweza kuyalinda mavazi yao kipindi cha dhiki kuu. Sio ndogo hiyo, sio kitu kidogo. Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakimbilia, maandiko yanasema walikuwa wanakimbilia majangwani. Anasema Biblia inasema robo yao ndio waliobaki salama, wengine waliangamizwa kwa sababu ya mchakato wa kuhubiri. Na kumbuka vile walivyokuwa wakiendelea kuhubiri, hasira ya yule mpinga Kristo ilisimama kwa asilimia nyingi sana kuwamaliza. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona hata hizi ghadhabu ya Mungu ya mwisho inaowapiga wale watu ambao wamekataa kabisa, wale watu ambao wamegoma kuishi maisha ya kujing'ang'aniza, akasema bwana, mimi njaa imekolea bwana, jamani wewe piga hapa. Chapa, piga tu. Piga ni kale chips. Kwa sababu kipindi hicho huli chips bila kuwa nani? Sasa kwa unaona hii njaa hii. Nimvumilie Yesu kweli? Kama vile mtu anasema mimi kesho bora nikapigwe tu chapa. Alafu kesho anasema ukiamka anasema ngoja nijikaze tu. Usiku inauma, ngoja nikapigwe kesho chapa. Sasa hapo atakojikaza, alafu watu watasema pigwa chapa. Ukipigwa ile chapa ya yule mnyama, ndio hiyo ghadhabu ya Mungu ya mwisho juu ya ile chapa, kwa sababu haifutiki. Uwezo ukasema leo nimepiga, alafu ukasema umekula chips za watu, alafu unasema naomba leo mfuta. Mambo hayaendi hivyo. Mambo hayaendi hivyo. Haifutiki. Kwa hiyo ghadhabu itashuka. Sawa sawa. Ehe.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Ehe. Vikafa.
Amen.
Sura ngapi hiyo?
16 wa 3.
Mstari. Ehe.
Tunaingia wa 4.
Ehe.
Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji, zikawa damu.
Zikawa damu.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa ulimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukuza jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Hawakutubu wala kumpa utukufu.
Utukufu.
Ehe.
Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza.
Cha yule mnyama. Ehe. Ufalme wake ukatiwa giza.
Giza. Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao.
Ehe. Wakamtukana Mungu wa mbingu.
Wa mbingu.
Hawa jamaa ukiangalia kila kitasa kikipigwa jamaa wanatukana. Wamekata tamaa, bwana, tujiachie tu. Shughuli imeshakuwa nini? Pevu. Maumivu yalikuwa makubwa kiasi kwamba walikuwa wanatukana. Alafu kama mmesoma hapo nyuma, tunaona wale viumbe wa mbinguni wanamshukuru Mungu kwa ajili ya haki. Na nilisema pale mwanzo ya kwamba kipindi cha dhiki kuu Mungu atahukumu kwa haki. Haki. Saa hizi tunahukumiwa kwa nini? Kwa neema. Kabla halijaangaliwa kosa lako, unakuta neema imekukinga. Kabla hujaangaliwa kosa lako, neema imekukinga. Lakini kipindi ambacho hichi kinachokuja cha dhiki kuu, unahukumiwa kwa haki. Mlitenda dhambi, ndio. Tibua maji. Maji yanakuwa na machafu kama damu, hayafai kutumika. Unakunywa nini? Viumbe vinakufa. Sasa kama samaki anayekaa kwenye maji anakufa, wewe ukinywa nini maana yake? Nchi imejaa kiu, njaa. Watu wana njaa mpaka inafikia kipindi wanaamua kutukana, hata kuzidi kumkufuru Mungu. Ni nyakati hizo ngumu sana, nyakati ngumu sana. Tuendelee.
Na huyo wa sita Akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika vinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokanazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya katika vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
Tazama nakuja kama nani?
Mwivi.
Heri akeshaye na
Kuyatunza mavazi yake,
kuyatunza mavazi yake.
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Mstari wa ngapi umeishia hapo?
Wa 15.
15.
Ndio.
Nataka kuendelee mstari wa 16 umeishia 15, si ndivyo?
Ndio.
Endelea 16 umalize hadi 21.
Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Armageddon.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Yes.
Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe,
Wanadamu wakafanya nini? Wakamtukana Mungu juu ya lile pigo la mvua ya mawe.
kwa maana pigo lake ni kubwa mno
Kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
mno.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Tumeangalia mapigo haya ya aina ngapi? 7 kwa kila pigo. Haleluya. Lakini tumeona mapigo 7 kwenye ya kwanza ilikuwa ni nini? Mihuri. Ya pili ikawa ni nini? Baragumu. Baragumu. Na ya tatu ni nini? Vitasa. Sawa sawa. Kwa hiyo unapotaka kuangalia mapigo yaliyoachiliwa kwenye kipindi cha dhiki kuu, angalia hayo mapigo matatu. Sawa sawa. Na mapigo hayo matatu, yale ambayo huwa yamejificha sana, nimeshakutolea tafsiri yake. Mapigo ya mihuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Na wale farasi, alafu na vile vilichobeba ile wale farasi kwa rangi zao walibeba nini? Sawa sawa. Sasa nitakuja kukufundisha tena siku nyingine, ukiona ndoto zinafanana na hali fulani, ni nini kinaendelea, nitakuja kukufundisha siku nyingine. Haleluya. Na kesho tunaingia kuangalia sasa mpinga nani? Mpinga Kristo.
Kristo.
Naomba kesho usikose upate kujua mpinga Kristo, kwa sababu mpaka sasa mpinga Kristo yupo. Roho yake imeshaanza kufanya kazi. Roho yake imeanza kufanya kazi.
Sasa kwani mpinga Kristo nini? Mapepo? Mpinga Kristo ni nani eti? Mpinga Kristo ni nani? Safi, ni yule anayepotosha maandiko ya Mungu. Okay.
Ndizo ambaye atakuja kupinga hivyo vitu, ndio maana ya nini? Ya mpinga Kristo. Haleluya.
Amen. Afadhali kwa sehemu amepatia kwa sehemu. Sawa sawa. Amepatia kwa maana ya mpinga Kristo. Kwa maana mpinga Kristo. Lakini atakao kuja kuyafanya yapo mengi zaidi alichokitaja. Lakini amepatia kabisa kwamba mpinga Kristo ni mtu. Ni mtu. Sio mapepo, ni mtu. Sasa kesho wahi upate kuelewa zaidi. Haleluya. Barikiwe sana mtumishi. Kuna swali lolote? Karibu.
Swali sina, mtumishi wa Mungu, ila tu mimi ni kuombe uendelee kuchambua neno la Mungu kupitia dhiki kuu na jinsi semina hii unavyoielezea.
Ndio.
Mimi moja kabisa nimeweza kuvutiwa na hii semina, jinsi hili somo jinsi ulivyoliandaa.
Ndio.
Sikuamini jinsi ulivyokuwa ukielezea na hili somo ambaye uliliandaa. Moja kabisa, watumishi wachache wanayoweza kulichambua hili somo, kwa sababu ni somo moja gumu sana, unatakiwa uzame sana ndani na kulielezea jinsi lilivyo. Kwa hiyo sasa wewe umezama sana na kulifukua jinsi itakavyokuwa katika dhiki kuu na hao watu watakayeinuka na jinsi mapigo yatakayotokea. Kwa hiyo ni watumishi wachache sana ambao wanaweza kulielezea hili somo. Kwa hiyo mimi nikushukuru tu kwa jinsi ulivyolielezea hili somo kwa siku hii ya leo. Mimi zaidi sina swali, ila nimefurahia sana na jinsi uelezaji wako wa somo hili. Hebu pigeni makofi kwa haleluya. Amina, amina. Mbarikiwe sana.
Bye. Amen. Nashukuru sana. Na nilikuwa namwambia mke wangu nikasema hata hapa nimejaribu kurahisisha ili tuende pamoja. Lakini ningesema nije nilieleze kwa undani wake. Ninaamini nyinyi ambaye leo mmenisikia, ipo siku nitawaita tena kwa ajili ya kueleza kwa undani wake. Tunapojifunza kule theolojia huwa tunaambiwa hivi, rahisisha somo kutokana na aina ya watu unaowafikishia ule ujumbe. Kuna watu ukiwafikishia ule ujumbe mzito, kesho haji kwa sababu haelewi, lakini wewe unaona umeingia ndani kwa kumsaidia, lakini ndio umempoteza. Na ndio maana yale majuma 70 nimejaribu kuyarahisisha sana ili at least kila mtu apate picha ya majuma 70. Lakini kama mioyo yenu itaonyesha kupenda kujua zaidi, nitakuja tena kwa ajili ya kufundisha ile ndoto ya Danieli na yale maelekezo na yale majuma 70. Tukae hapo kwenye ubao na sisi tupige mahesabu ya yale majuma 70 mpaka siku kichwa kinakatwa, kwa maana ya Yesu Kristo kupigiliwa msumari msalabani. Tutapata kujifunza kwa sababu huo ndio unabii uliokamilika. Walivyopiga mahesabu ni majuma 69. Kwa mpaka sasa tumebakiza juma hili moja ambalo ndio la dhiki kuu. Katikati ya juma la 69 kwa masihi wake kukatwa mpaka dhiki kuu kuanza juma la mwisho, tuko kwenye kipindi cha nini nimesema? Cha kanisa. Tuko kipindi cha nini? Cha kanisa. Ndio kama hivi kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Roho Bwana anakuambia acha na hichi. Lakini kipindi baada ya unyakuo kuna vitu vitaondoka. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Ndipo utakapoona ugumu wa maisha kutokuwa na Roho Mtakatifu. Ndipo utakapojua. Ndipo utakapojua. Kwa atakapoondoka Na ile neema inafanya nini? Inaondoka. Nikasemaje? Mungu anaanza kuhukumu kwa haki, sio kwa neema. Anahukumu kwa nini? Kwa haki. Na ndio maana tumesoma pale, unaona malaika anasema hivi, wale wenyewe wazee 20 anasema hivi, tunakushukuru e Mungu kwa kuwa unahukumu kwa haki yote. Unahukumu kwa haki yote. Nini maana yake? Hata wanapoona kitasa kinaachiliwa wanaona kama ni haki, kwa sababu wale watu wanaopokea kile kitasa na yale mapigo ni haki yao. Lakini saizi kitasa hakiwezi kuachiliwa saizi. Kwa sababu gani? Kitasa kitaka kuachiliwa, ni ukweli wametenda dhambi, lakini ipo neema. Ipo nini? Na ndio maana tusiitumie vibaya neema. Katika kitabu cha Warumi inaandika, so tukaiangalia neema tukaitumia vibaya. Kwa sababu kipindi hiki cha neema unachokiona leo ukikichezea, hiki kipindi sio cha kudumu. Hiki ni kipindi kifupi ambacho bahati mbaya kwenye Biblia hakijaandikiwa mahesabu yake. Kingeandikiwa mahesabu yake tungeishi vizuri sana. Tungejua jamani zimebakia wiki 3 mwisho wa nini? Wa dunia. Lakini hakijaandikwa. Hata Yesu mwenyewe haelewi, ila Baba peke yake ndo anajua kwamba firimbi, kipyenga kinapigwa saa ngapi. Unaweza kuona kabla semina hii haijaisha kimeshapulizwa. Ndipo hapo nasema, ha, mbona mimi nilijua, jamani, nilijua. Sio ulijua, umeshabaki. Umefanya nini? Umebaki. Siku hiyo ukiona nguo ziko hapo, watu wameondoka, hapo najaribu kupiga simu ya Shija, anasema halo, ujue tayari na yeye yupo. Halo Mayombo, upo? Nipo huku. Wapi? Magengeni. Ujue pole baba, tumebaki. Au unasema ngoja nikimbie nimuone kama ndefuka yupe. Unakutana na Joyce Jacob, unamwambia vipi? Unasema umetoka wapi? Nimetoka shambani. Anambia pole. Pole, tumebaki. Alichohubiri mchungaji, tumebaki. Na ndipo hapo tutakapoona dunia inafanya nini? Inazunguka hivi. Kwa sababu gani? Kuna mambo sasa utakapokuja kesho, utakapojifunza masuala ya mpinga Kristo, utaanza kufanya muunganiko wa dunia jinsi inavyoenda. Ndio utajua tuko kwenye nyakati gani. Utaona maandalio ya mpinga Kristo yapo. Utasoma kibiblia. Njoo kesho utaona. Haleluya. Amen. Nashukuru sana ndugu yangu. Amen. Mwingine mwenye swali?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nauliza kwenye swala la hii Ufunuo wa 6 ambao tumeanza mstari wa kwanza pale kwenye mstari wa pili. Kwa nini yule apande farasi mweupe wakati anakuja kwa uharibifu?
Hapo sasa Mungu ndo anayejua. Kwa sababu hatujajua kwa nini Mungu aliamua kumpandisha farasi mweupe kama ishara ya kumruhusu mpinga Kristo. Kuna vitu vimefichwa ambavyo siri anabaki nayo Mungu. Ni kama vile ukamwambia Mungu, kwa nini yule farasi aliyeleta njaa, kwa nini awe mweusi? Angemfanya awe wa kahawia. Sababu ni swali hilo. Lakini unapata wapi jibu? Tunachokisoma hapo ni alichokiona Yohana alipokuwa katika kile kisiwa cha Patmo, amefunuliwa, anaona. Yeye ndio alitakiwa aulize hilo swali. Angeulizwa tungekuwa tuna majibu. Angeulizwa, malaika angemuuliza, Bwana Yesu, huyu namuona ni farasi mweupe, lakini tunaona ndio amebeba ruhusa ya mpinga Kristo. Inakuwaje mweupe? Bora angekuwa mweusi, tujue lipepo hilo linaondoka.
Angeulizwa angejibiwa, na sisi tungekuwa tuna nini? Tuna majibu. Kwa sababu kila swali lazima liwe lina ushahidi wa maandiko. Kama swali halina ushahidi wa maandiko, huna jibu. Haleluya. Kama swali halina ushahidi wa maandiko, huna. Ukianza kuleta ufundi wako kwenye jibu ambalo halina ushahidi wa kimaandiko, kwa Kiingereza kithiolojia tunaita ni heresy. Heresy. Heresy maana yake ni upotoshaji. Unajibu kitu ambacho hakina ushahidi wa kimaandiko wala hakikuandikwa. Kwa nini farasi alikuwa wa kijivu ndio awakilishe mauti? Mbona mauti yanafanana kama na mwekundu mwekundu hivi, si ndio? Kwa nini farasi wa mauti asingekuwa mwekundu? Amekuwa kijivu. Haleluya. Kwa hiyo hilo jibu ni gumu. Sina jibu kwa sababu sina ushahidi wa kimaandiko. Lakini ukitaka jibu kutokana na wanathiolojia nitakuletea jibu. Kwa sababu wanathiolojia huwa wanakuwa na dhana ambayo wenyewe wanasema ni theory. Wanakuwa na mawazo ya kuwaza kwa nini alikuwa mweupe. Alafu wanachukua mawazo yanayofanana ya watu watano, wanasema basi kutokana na mawazo haya na vithibitisho hivi, yawezekana ni kwa sababu hii ndio maana akawa wa rangi hii. Sawa sawa? Yeah. Swali jingine la mwisho kwa ajili ya muda wetu. Haya, karibu.
Amina. Mtumishi, umetufundisha kwa habari ya majina mbalimbali ya ile dhiki kuu. Lakini kuna jina ambalo tumeona kwenye Biblia tunaweza kulikuta, nasema siku ya taabu ya Yakobo.
Yeah.
Kwa nini iwe taabu ya Yakobo? Yaani imekuwaje Yakobo amehusishwa kabisa moja kwa moja?
Aha.
Amen.
Hiyo jibu lipo. Ni taabu ya Yakobo kwa sababu waliompinga Kristo alianza kwa hasira sana na wana wa Israeli. Ukisoma pale unakuta alianza kwa, tumeona dhana ya kwanza. Dhana ya kwanza ilikuwa ni nini? Mnakumbuka nilisema hivi kwamba ile ya mwanzo kabisa tukasema kwamba sababu zile ambazo za dhiki kuu, tukasema ya kwanza tukataja mbili. Sawa sawa. Ya pili nikasema kwa ajili ya wale watu ambao wameasi, hawakukubaliana na ile kweli ya Mungu inayotolewa leo. Sawa sawa. Ya kwanza tukasema kwa ajili ya kuandaa nani? Israeli kwenye nini? Kukubali kwamba Yesu ni nani? Masihi. Hawakukubali kwa mahubiri, walikubali kwa mateso. Na ndio maana ikaitwa tabu ya Yakobo. Umeelewa? Wale watu waliteseka mpaka kukubali kwamba Yesu ni Masihi. Maandiko yanasema mpaka kwa wale mashahidi wawili ambao ni sasa kesho nitakusomea. Mashahidi wa nani? Wale mashahidi wawili walienda kuhubiria, ambao nao waliangamia, lakini mwisho wa siku hawa Israeli mpaka kuja kujua kwamba yule waliokuwa kidhani ni Masihi, waliodhani siye, kumbe ndiye, ilikuwa ni kwa mateso makubwa sana. Na ndio maana anasema hivi, mateso ya nani? Yakobo. Kwa sababu Yakobo ndio unaongelea uzao wake ambao ni Israel, ambao ni wana wa Israeli. Na ukisoma pale, kesho utapita hapo, utaona yale makabila walipigwa chapa. Kuna makabila yale utayaona hapo, kabila la Ruben, la yote yameandikwa pale. Baada ya kuwa na mapito magumu sana kipindi cha dhiki kuu. Kwa dhiki kuu, ijapokuwa na wengine watapita kwenye kipindi kikubwa kigumu, lakini Yakobo kwa maana ya Israel, wana wa Israel wamewekwa wazi kwamba wao watakuwa wahusika wakuu wa kuyapitia hayo mpaka wakubali, kwa sababu ni agano la Mungu, hawa watu lazima waokolewe. Lakini Yesu alivyokuja, alikuja kwa ajili yao, wao wakamkataa. Lakini anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ila wao aliokuja kwa ajili yao walifanya nini? Walimkataa.
Huwezi amini mpaka leo kaburi la Yesu lipo Israel, lakini kuna Waisraeli wanasema hivi ni historia hii. Hawaamini kama yule ni Masihi, wanajua ni ukweli alikuja, yote yaliyotokea, lakini yeye mwenyewe mwingine anakuja. Masihi mwenyewe anafanya nini? Na hii wataenda nayo mpaka wale jamaa wanatembea kwenye neema isiyo ya kawaida. Israeli hakuna kitu kisichoota. Wana kanchi kadogo lakini wanalisha hadi nchi nyingine. Uliza mataifa yote wanamuogopa Mwisraeli. Wanamuogopa Mwisraeli kwa neema alionayo. Wale jamaa wana akili. Hata Marekani mwenyewe anamuogopa Mwisraeli. Na ndio maana ukiangalia kwenye jeshi la Marekani wapo Waisraeli. Ndio wanaowategemea. Wale jamaa wana neema ambayo ni ya Mungu dhahiri. Ni neema ya Mungu dhahiri. Na wenyewe wanajua ya kwamba wao ni taifa teule. Wanajua ya kwamba wao ni watu wa Mungu, lakini bado hawaamini kama Masihi ameshakuja. Ila wanaamini atakuja. Wanaamini atafanya nini? Hawaamini. Nenda hata leo Israeli pale, hawaamini kabisa. Israeli waliookoka ni wachache sana. Wengi bado wanaendesha zile ibada za kizamani zile kwenye masinagogi yao. Ushahidi wote upo, lakini hawaamini. Ndio maana akasema alikuja kwa walio wake, ila wale wake walifanya nini? Walimkataa. Kwa hiyo ni lazima wale jamaa waokolewe. Ni ahadi ya Bwana, wataokolewa, lakini wataokolewa katika dhiki kuu. Wataionja hiyo dhiki kuu. Ndio maana anasema hiyo tabu ya Yakobo inakuja, cha moto atakiona. Watakubali tu ya kwamba Masihi ni yule tuliokuwa tukimdhania. Watakubali tu. Wakishakubali, wao ndio watakao kuwa wakihubiri kwenye kipindi cha dhiki kuu. Sasa hizi si wamekataa. Sasa mteremko wa wahubiri. Sasa kipindi cha dhiki kuu ndio hapo. Yaani ile unaanza Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe sana, tayari kuna mtu anakukimbiza. Nimekuja kusema kwamba Yesu, yule Yesu ambaye tulikuwa tunamdhani kwamba sio yeye, huyo ndio yeye, sawa? Yaani sikiliza, sikiliza, okoka kwanza, okoka kwanza. Yaani ndio wokovu utakuwa unaenda hivyo. Sio leo mnakaa mnasema kunywa chai, unakunywa. Unajua yule Yesu tulikuwa tukidhani ya kwamba alitufia msalabani, kwa kweli ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sentences zinaenda, siku hiyo hazitakuwa zinasimama. Unaongea mmoja, unakimbia tu huko, unarudi unasema nilishia wapi? Nilishia pale kwamba ni Yesu, ndiye huyu Yesu. Unaenda kuna haitakuwa ndogo kama hivi unavyofikiria. Itakuwa ni shughuli. Haleluya. Itakuwa ni nini? Ni shughuli. Kwa kipindi cha dhiki kuu ukiweza kutoboa wewe mwanaume, wewe leo hivi tunakuita, tunakuhubiria hivi injili bure. Tunapita tunatangaza hadi unatutukana na kesho tunakurudia. Leo mpaka tukuambie bana njoo chakula cha jioni ule ndio utuelewe. Kipindi hicho haitakuwa rahisi. Injili hii nakwambia haitakuwa inapatikana kirahisi kama hivi. Haitakuwa inapatikana kirahisi kama hivi. Na ndio maana nikasema alivyosema hapo mtumishi kwa habari ya Biblia, nikasema Biblia haitakuwa rahisi kutumika tena. Haitakuwa rahisi. Si kwamba ataipinga Biblia tu, atapinga kilichomo ndani hata kusikika. Hata ukasema Biblia niiweke hapa niongee, unacho. Haleluya. Haleluya. Ni vyema sana ukazijua siku za mwisho. Tujiandae. Tuweke mavazi yetu yazidi kuwa meupe. Haleluya. Wokovu ni lazima kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kesho tutakuja tutajifunza mpinga Kristo, lakini tutaangalia Armageddon. Armageddon. Sawa sawa. Vita inaitwa nini? Inaitwa Armageddon. Sasa hiyo njoo uone, kwa sababu hiyo sasa ndio inayomrudisha Yesu mara ya pili. Haleluya.
Hiyo ndio inamleta Yesu mara ya pili. Haya ni mambo ambayo niliongea na mtumishi wa Mungu amesema sio watu wote wanaweza wakayahubiri. Haleluya. Sio yote wanaweza kufanya nini? Watu wanaishaga kama Biblia inaishia, yani kitabu cha Ufunuo kama hakipo. Cha Ufunuo hawagusi kabisa. Lakini nakuhakikishia, ukiniambia unataka hadi yale majuma tutakuja kuyasoma. Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tuonane siku ya kesho. Unaweza ukashika sadaka yako njema sasa kwa ajili ya Bwana.